Tazama Tumwimbie Sote hapa Capuchin TV. Kama kawaida kipindi ni Tumwimbie Sote. Natumai wiki yako imekuwa njema yenye fanaka kama sisi hapa tuliko wazima kwa kabisa. Mie ni Faith Mchwanju.
Na Gervais Kambale. Kuna wimbo unakuja wa Beatrice. Beatrice huyu ni dada ambaye ametoka Tanzania, ni dada yake na huyu dada anaitwa nani?
Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja. Wameimba wote wasanii katika familia, ni vizuri sana, wamebarikiwa wa dada wawili ambao wanaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Amejitokeza na wimbo ambao unaitwa Ebeneza. Ebeneza ni jina kuu ambazo tunamuita Mungu. Wakati Mungu amekufanyia mambo makubwa, makubwa sana, unaweza kumuita Ebeneza. Sijui kipindi gani hiki umepitia katika maisha yako ambao umekumbuka kumuita Mungu Ebeneza.
We ni Ebeneza, Mungu wa rehema, unayetutia nguvu kila saa. We ni Ebeneza, Mungu mwenye nguvu, uliyeniwezesha kufika hapa. Kila nikiwaza nakosa jibu, kila nikiwaza nashindwa elezea kwa jinsi yale makubwa ulionitendea, kwa maana yale mazuri unayoniwazia ni makuu mno. Ebeneza ni Wewe ni Mungu, Ebeneza ni Baba ni mzuri, Ebeneza ni Mungu wangu, Ebeneza tena ni Mungu, Ebeneza tena ni Baba, Ebeneza kwangu ni mshindi. Ebeneza ni Mungu wangu, Ebeneza ni Wewe ni Mungu, Ebeneza ni wewe ni Baba, Ebeneza ni Mungu wa maisha yangu, Ebeneza ni Mungu mwema, Ebeneza ni Wewe ni Mungu, Ebeneza ni wewe ni mzuri, Ebeneza ni wewe ni jemedari wangu, wewe ni Baba. Ebeneza ni Mungu. Kuwa jinsi nilivyo natambua ni Mungu, wewe ni Mungu Baba. Mimi hivi nilivyo natambua ni Mungu, wewe ni Mungu mwema. Ebeneza ni Mungu, Mungu wa maisha yangu. Hivi nilivyofika leo mimi ni Ebeneza. Nimetoka mbali, Mungu umenifikisha nilipo. Mimi kuwa nilivyo, acha niseme we ni Ebeneza. Dunia nzima itambue, viumbe vyote vikuinue, kwa maana wewe Mungu unastahili, kwa maana wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Ebeneza ni Wewe ni Mungu, Ebeneza ni Baba ni mzuri, Ebeneza ni Mungu wangu, Ebeneza ni Wewe ni Mungu, Ebeneza ni tena ni Mungu, Ebeneza ni Baba ni mwema, Ebeneza ni wewe wangu, Ebeneza ni kwangu ni mwema, Ebeneza ni kwangu ni mshindi, Ebeneza ni wewe ni Mungu, Ebeneza ni Baba yangu, Ebeneza ni upo na mimi, Ebeneza ni hautaniacha,
Wetu, kama una ujumbe usisahau tuma kwa 21129. Wimbo ambao umetuacha hapo ulikuwa wimbo wa Maipaja ambao umetubariki sana. Jervea ametueleza kidogo akagusia wimbo huo ambao ukafuatana na wimbo kutoka Uganda, wimbo wa kuabudu ambao tumeimbiwa na msanii kutoka Uganda akatuimbia kwa Kiganda. Natumai msanii ukiwa pale nyumbani, ingawa husikii neno husikii, lakini unaweza fuata wimbo na ukasikia
Unajua anaongelea nini?
unajua anaongelea nini, unasikia wimbo wenyewe unagusa moyo wako. Kwa sasa turudi Kenya tusikize Eunice Njeri ameshirikiana na Rebecca Soki, pia wakamuunganisha Lady B.
Umesikia wimbo ambao umepita, wimbo mzuri sana ambao unasema sio kwangu, sio kwangu, bali ni kwako. Manake utukufu wote, kazi unaweza kuifanya watu wakupongeze, usipokee hizo sifa. Hizo sifa ni za huyo ambaye amekujalia nguvu ya kufanya hiyo kazi. Unaweza kufanya jambo hili usikie watu wanasema huyu anafanya vizuri, anafanya vizuri. Hizo sifa si zako ndugu mtazamaji. Sifa ni za Mungu. Ndio maana mwimbaji ameimba sio kwangu, sio kwangu, bali kwake.
Utukufu wote ukurudie wewe.
Ukurudie wewe.
Mtazamaji, kwa saizi twende mapumzikoni kidogo, tukirudi wimbo wa Eric Omba na Kutamani. Unatazama Tumwimbie Sote hapa Capuchin TV.
Niunde, nitengeneze.
Tumwimbie Sote ni kipindi ambacho kinakuletea nyimbo za Injili kutoka nchi mbalimbali. Tutakuletea pia wasanii tofauti. Usikose kutazama Tumwimbie Sote hapa ndani ya Capuchin TV.
Ah, Yesu, nakutamani ni mwana wako, nakutamani yawe.
Maisha yangu Mwokozi yako mikononi mwako, usinipite mimi mwana wako. Ukiniacha Mwokozi, nitakimbilia wapi? Mimi mwana nakutamani, usinipite Mwokozi wangu, nakutegemea mimi, usinipite. Nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe,
Siongozwe na wewe,
unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu, nakutamani, nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe, unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu, nakutamani Yahweh.
nakutamani Yesu, nakutamani. Yeah. Turutu kama yule fulani ulibariki jirani, ikawa shangwe kitani, hivyo nakuomba na mimi unibariki dadi, uyapunguze maudhi, unijaze na imani dadi, usiniache jangwani, nikomia. Ah.
Nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe, unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu, nakutamani,
Nakutamani yawe,
nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe,
siongozwe na wewe Jalali,
unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu,
nifanikishe nami Bwana
Yawe.
ukiniacha Mwokozi nitaumia, nitalia, nihurumie.
Nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe, unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu,
Nifanikishe, Nakutamani Yewe,
Nakutamani Yesu, njia zangu ziongozwe na wewe.
Jalali,
Unapowafanikisha wengine, nifanikishe nami Yesu, nakutamani.
Ndugu mtazamaji, tumetoka mapumzikoni, sasa tunaendelea na nyimbo. Tunaenda, unajua mahali tumetoka hapo kwa Wakalenjin, hapo kuna wimbo umetoka hapo mzuri sana. Wimbo unaitwa Kongoi Jehova na Yesu.
Asante Yesu.
Yeah. Mambo ni mengi sana tumepitia, tumepata kutoka kwa Mungu, lakini kitu ambacho tunasahau katika maisha yetu ni kumwambia asante Yesu. Unapofanikiwa kumbuka kumrudishia Mungu shukrani zake.
Kongoi Jehova. Kongoi Jehova nenyo. Kimwoe kongoi, Jehova kongoi. Oh Jehova, kongoi en tuguk chekiriyaiwech. Oh Jehova, kongoi en tuguk chekiriyaiwech. Kimwoe kongoi, Jehova kongoi. Oh Jehova, kongoi en tuguk chekiriyaiwech. Oh
Mulungu ni muso. Kweli Mulungu we ni muso. Niricha ni dengereke. Kweli niricha ni zunguluke we. Niricha ni zunguluke we. Moya salala. Moya we salala. Niricha ni dengereke we. Niricha ni zunguluke. Kweli niricha ni zunguluke we. Nireke ni rame rame. Kweli nireke ni rame rame. Mwadhani arogosho. Mwadhani arogosho. Wakamba ekaisunge sunge asi. Wakamba ekaisunge sunge asi. Tiga nchentenge. Tiga nchentenge. Kararan Jehova. Kararan Jehova. Waluo ewe ya miela miela. Waluya reka sebe sebe. Na waluya reka sebe sebe. Shangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza kweli. Shangilia Yesu atupenda. Shangilia Yesu atupenda kweli. Shangilia Yesu aokoa. Shangilia Yesu aokoa kweli. Shangilia Yesu jemedari. Shangilia Yesu jemedari kweli. Shangilia Yesu namba moja.
Mtazamaji, ni vizuri kwa wasanii pia kuweza kujivunia wasanii wenzao, na ndio tunafikisha pongezi zetu kwa Angel Benard ambaye ameweza kujifungua mtoto wa kike. Angel Benard ni msanii ambaye ametuimbia wimbo kama
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme. Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme. Usiangalie wengine, ni wewe. Usitazame wengine, ni wewe. Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe. Huyu si ndo yule mwana wa seremala, babaye na mamaye tunawajua. Huyu si ndo yule mwana wa seremala, babaye na mamaye tunawajua. Sasa amepata wapi hekima hii kubwa, uwezo mkubwa, ni elimu gani hii? Sasa amepata wapi hekima hii kubwa, uwezo mkubwa, ni elimu gani hii? Haya maswali Mafarisayo na watu wengine walijiuliza, wakaulizana wakishangaa matendo makuu ya Bwana Yesu. Haya maswali Mafarisayo na watu wengine walijiuliza, wakaulizana wakishangaa matendo makuu ya Bwana Yesu. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Kuna wakati na kuwa taabu pale tunapokutana na wale tuliowadharau, tuliowaona hawafai bila kujua Mungu amekusudia nini mbele yao. Jifunze kuthamini na kuheshimu kila umwonaye mbele yako, awe mdogo au dhaifu, maana hujui amekusudiwa nini na Mungu. Yese hakudhani kama mwanaye Daudi angechaguliwa kuwa mfalme. Alizoea kumtuma porini kuchunga, asijue kuwa ndiye aliyekusudiwa. Samueli nabii alipotumwa na Mungu nyumbani kwa Yese, akamwambia Yese, walete watoto wako wote hapa, mmoja kati yao Mungu amemchagua, nimpake mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Israeli. Walipoletwa wale watoto wa Yese, Daudi hakuwepo. Mungu akamwambia Samueli, no, hapana, no, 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 no. Usiangalie uzuri wa sura wala kimo. Samueli, wewe Samueli, mimi ni Mungu niutazamaye moyo, tena najua niliyemkusudia.
Samueli akamuuliza Yese, je, hakuna aliyesalia miongoni mwa wanao wote? Yese akasema yupo, lakini ni mdogo, tena yupo porini anachunga kondoo. Samueli akamwambia, mwiteni huyo aje, mwiteni Daudi. Wakaenda kumwita yule aliyesahauliwa, aliyekuwa porini, Daudi. Alipofika tu mbele ya Samueli, Mungu akasema na Samueli, huyu ndiye, mpake mafuta, mimi nimemchagua. Yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
yule ambaye hakudhaniwa wala kufikiriwa, kumbe ndiye
Aliyekusudiwa na Mungu.
aliyeonekana mdogo, aliyesahauliwa, kumbe ndiye.
Aliyekusudiwa na Mungu. Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe.
Na wewe, na wewe, Mungu anakuhitaji, amekukusudia mema, sikate tamaa.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe.
Oh, siangalie wengine.
Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme.
Mfalme kusudiwa na Mungu, kusudiwa na Mungu, King of King.
Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme.
Siangalie wengine, wengine ni wewe.
Usiangalie wengine, ni wewe. Usitazame wengine, ni wewe.
Siangalie wengine.
Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe.
Jiamini. Oh, ni wewe. Oh, ukikusudiwa na Mungu hata uwe porini au pangoni, upako utakufuata tu, maana Mungu anaweza kufanya atakalo na makusudi yake hayazuiliki. Yamkini wamekushusha thamani na kukuona hufai, hufai. Hata wale wanaokujua wanajifanya wakujui. Oh, mama, yamefichwa machoni pao, hawajui wewe ndiwe uliyekusudiwa. Haijalishi umeshindwa mara ngapi au umekosea mara nyingi kiasi gani, usijihukumu kwa hayo. Omba msamaha, tengeneza na Mungu. Yeye ni wa neema na rehema, atakuhurumia, amekukusudia mema. Wewe umekusudiwa na Mungu.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe, Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe, ana haja na wewe.
Na wewe, na wewe
Umekusudiwa na Mungu uwe mfalme. Mungu anaona ndani yako ufalme.
anaona
Kweli kweli, raha iliyoje tukipata ujumbe wako kutoka nyumbani ukiendelea kuporomosha sifa na kukipenda kipindi hiki. Mtazamaji, ni raha kweli kweli, raha iliyoje tukipata ujumbe wako kutoka nyumbani ukiendelea kuporomosha sifa na kukipenda kipindi hiki. Hatutachoka, tutakuletea nyimbo uzipendazo wewe. Tutakuletea nyimbo kwa kabila aina tofauti, tutakuletea pia nyimbo kutoka mataifa mbalimbali.
Utatupata kila siku hapa tukikuburudisha na nyimbo kama vile Faith amekuambia, lakini raha yetu ama furaha yetu itakuwa ni kwamba unabarikiwa na nyimbo hizi na zinakusaidia kumaliza stress kidogo kidogo ambayo unapitia ya maisha.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Viumbe vipya naona damu
Tumwimbie Sote ni kipindi ambacho kinakuletea nyimbo za Injili kutoka nchi mbalimbali. Tutakuletea pia wasanii tofauti. Usikose kutazama Tumwimbie Sote hapa ndani ya Capuchin TV.